Mimi naitwa Frida Waraskao Kimaro. Kitu kimenileta kituoni, mimi nimekuja kufungua kuangalia kesi yangu iliyofungua hapa polisi ya shamba langu. Kuna watu wamegushi nyaraka zao kutaka kuninyang'anya shamba langu. Yusufu Kimaro pamoja na Mariasa Kimaro. Yeye Yusufu ni mwenyekiti wa ukoo na Mariasa ni katibu wa ukoo.
Hao ni ndugu zako?
E, ni ndugu, na anayesema shamba ni lake ni Odilia, anasema Waraskao Kimaro. Na lile shamba liliachiwa na kaka yangu, yeye alikuwa amemiliki miaka 19. Kwa hiyo tangu miaka 19 mimi nimekaa pale miaka 39, jumla imekuwa miaka 59. Sijaona buksa yoyote wala kupelekwa kituoni. Baadaye 2013 ndio nikapelekwa mahakamani ya kwamba kuna mtu anataka hilo shamba kwa nia yake sio nzuri. Naomba serikali hii ya awamu ya tano inisaidie.
Mimi naitwa Joyce Masawe, ni mtoto wa mwisho wa Bi Frida Waraskao Kimaro. Tumekuja kufuatilia kwa taarifa ya muktasari uliogushiwa uliopelekwa kwenye shauri hili Baraza la Ardhi la Kata, ambapo uliandikwa na mwenye, ambao umeandikwa na mwenyekiti wa ukoo na katibu kwa usimamizi wao, na walio majina yaliyoandikwa kule yaligushiwa. Kikao kile kilikuwa kwamba kimeonekana ni kikao cha kanisa kilichofanyikia kanisani, lakini kikao kilichofanyikia kanisani sicho kilichopelekwa mahakamani kwenye shauri hilo. Kwa hiyo lilipofikia swala hili la kwenda muktasari ule ulitumika ndio kielelezo kilichopelekwa kwenye baraza la ardhi la kata, na ushindi wakapewa Odilia, Bi Odilia Waraskao Kimaro. Baada ya ushindi ule bibi tukakata rufaa kwenda kwenye mahakama ya ardhi wilaya. Bi Frida Waraskao Kimaro alishinda. Muda ukapita mrefu, wakafungua tena kesi kwenye mahakama ya mkoa wa Kilimanjaro, ndipo walipotushinda. Baada ya kutushinda tukaapili hiyo mwaka 2017 tukaapili. Tulipoapili mpaka sasa ikawa kwamba lile shauri bado halikusikilizwa, lakini tarehe 9 mwezi wa 5 mama akaletewa notice ya kwamba anatakiwa ahame kwenye hilo eneo na kuliacha wazi. Ndipo hapo ambapo tulipokuja kufikia na kuomba msaada wa kisheria kwamba hili swala limeonekana kwamba hatujatendewa haki. Ndipo malalamiko yetu yamekuwepo mpaka sasa.
Mimi naitwa Charles Adieli Abraham, ni wakili wa kujitegemea kutoka mkoani Arusha, na leo tumefika hapa polisi Boma mkoani Kilimanjaro kufuatilia kesi ya mteja wangu Bibi Frida Kimaro. Tulifungua kesi hapa, tulileta malalamiko ya kugushi. Baada ya eneo la bibi kuanza kufanyiwa attachment, yani bibi anapotaka kuondolewa pale, tulianza kureview kesi yake na tukagundua kwamba muhtasari uliotumika baraza la ardhi la kata ni tofauti na ule muhtasari bibi ambao anautambua na ni tofauti na kile kikao ambacho bibi alikikaa kanisani. Kikao kile cha kanisani bibi aliridhia kutoa eneo la nusu eka kwa mtu fulani ambaye si ambaye ameshinda kesi kwa sasa. Kwa hao watu wamefanya mispresentation, wamepeleka muhtasari mahakamani. Kwa mahakama ilitumia muhtasari ambao pia si halali. Kwa hiyo tumekuja kuripoti hapa na tunaamini jeshi la polisi litafanya kazi yake kwa weledi. Na pamoja na hatua hii pia tumeitaarifu mahakama juu ya hichi kinachoendelea, kwa sababu directive zote za ile muhtasari ilikuwa ni kwamba eneo la mgogoro au eneo la bishano la nusu eka. Lakini leo ukiangalia dalali wa mahakama anajaribu kumtoa bibi kwenye eneo lake lote la eka 3. Kwa hiyo kuna procedure nyingi ambazo zimekosewa, na hatua mojawapo ambayo tumechukua ni hii kuripoti, maana ni sehemu sahihi, lakini pia tunarudi mahakamani kwa kuomba marejeo baada ya kugundua hili tatizo lililofanyika. Kwa hiyo tunaamini pia vyombo vyote vitatusaidia. Kwa hiyo nitoe tu rai yangu kwamba sasa kwa hao watendaji wa mahakama, hawa madalali wa mahakama wanavyoenda kufanya hizi attachment zao, wajiridhishe mara mbili mbili. Yule anaenda pale anataka kumtoa bibi kwenye eneo lote la eka 3, kwa sababu pale kuna sheli, kuna kila kitu.
Lakini baada ya kupitia zile hukumu tu, eneo linaloongelewa ni nusu eka. Kwa hiyo kuna uvunjifu mkubwa sana wa procedure za kimahakama, na watu wanataka mahakama pia ionekane inafanya vibaya wakati mahakama haina kosa. Ni watu wanaenda wanatoa udanganyifu kule, wanatumia nguvu zingine ambazo si sahihi, wanataka kumtoa bibi kwenye eneo lake analomiliki. Bibi amekuwa akikaa kwenye ile eneo kwa zaidi ya miaka 59 bila kusumbuliwa na mtu. Kisheria tu yenyewe inatosha kummilikisha bibi lile eneo. Lakini haya yametokeza baada ya kuona bibi ameendeleza pale na eneo limekuwa vizuri. Kwa hiyo hayo ndio mtuleta leo hapa.